Nisikilize basi, naomba unipe nafasi nyingine, naomba unisikilize. Nikupe nafasi gani? Eh? Yaani mimi nikwambie uache kunifuatilia, kila siku unanifuatilia. Mimi nishasema sikutaki bwana. Naomba uniache. Ah, wewe mtu gani king'anizi? Ah, I say, mwamba kweli kweli alienda pale ikiwa anazidi kuungulia maumivu, kapigwa kibao na bidada kwa sababu yeye wamekorofishana tu, alikuwa mpenzi wake, huwezi kuamini. Basi bwana, huko na mimi kipenzi cha movie Bravo, na hiki tuko chuma kipya kabisa, kuna kukusihi usikae mbali kabisa, uzidi kupata burudani. Basi leo tuko hapa tuna mwamba. Huyu mwamba bwana anaita Hensi, ni mtu ambaye yuko poa kabisa. Basi aliwakuta bidada wawili hapo, akamsimamisha kumwambia kwamba mimi nilikuwa na shida kidogo, kama hutojali, nilikuwa naomba unisaidie kama una kiasi chochote nikapate chakula pale, kwa sababu mimi tangia asubuhi sijala kabisa. So please naomba unisaidie kama una chochote kitu, maana hapa sielewi kabisa, nasikia kabisa tumbo linauma. Da, dada kamwangalia, kamuita Beti, hebu njoo hapa mara moja. Naomba kweli kweli. Aisee, dada mwenyewe alichoka, kaamua muite rafiki yake. Mtu mwenyewe anayeomba msaada, da, afanani kabisa na kuomba msaada. Basi bwana akasema huyu ni sister yangu, kwa ndio unaweza ukamwambia hicho kitu anaweza kukusaidia labda, kwa sababu mimi sijakuelewa kabisa. Oh, sorry. Mimi ni tangia asubuhi sijala. Nilikuwa naomba kwanza unisaidie kama una kiasi chochote cha pesa unipe nile. Da, dada na yeye kamwangalia, kasema huyu naye vipi bwana? Da, kweli kweli. Yaani mtu mwenyewe anayeomba mzee ameuramba, huwezi kuamini. Basi hebu tusubiri hapo mara moja tunakuja. Okay, poa. Basi bwana wakatoka pembeni kando na nini, wajadili hili jambo. Kusema hivi, wewe upo serious kweli yule anatafuta pesa ya kula? Sio kwamba yumo anatuprank. Eh? Maana ukimwangalia alivyovaa amependeza kweli kweli, afu na ananiambia kwamba anakula. Mimi mwenyewe nimeshangaa sister. Yeye amekuja tu ananiambia eti ajira tangia asubuhi, naomba pesa ya kula. Akasema usije ukakuta labda mwana anatuprank, maana huwezi kujua mtu ambaye amevaa hivi anaweza kawa omba omba. Hamna. Mtu kabisa, mimi labda atakuwa yumo anatuprank. Kwa hiyo cha kufanya tumpatie hizo pesa ili tuangalie kama kweli atachukua au ni prank anatuprank, ili mradi tu afanye malengo yake. Sema sijajua, lakini je, itakuwaje kama sio prank? Naweza kachukua pesa zetu. Acha tutafanya hivyo. Kama ikitokea basi itakuwa labda ni riziki yake. Wewe cha kufanya tumpatie basi pesa, tumpatie, tuangalie itakuwaje. Ile kama ni prank itajulikana. Kwa hiyo twende tumpatie. Sawa. Wakakubaliana bwana. Wakiwa wanashauriana kwamba wampatie pesa, huenda mwamba anafanya prank, anajaribu aone kama wana moyo wa kutoa. Na ni kweli wakashauriana wampatie pesa. Kwa hiyo bidada akamwambia kwamba basi poa, usijali. Mimi huyu ni dada yangu, usijali, sitakupatia hizo pesa, utaenda kula. Kwa usijali, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ulikuwa unasema nataka kula? Ndio, nilikuwa nataka kula kwa sababu tangia asubuhi kweli sijala. Hapa tumbo linauma kweli kweli. Wow, kwani wewe unaishi wapi? Na mpaka sasa hivi hujala. Kwani huna wazazi? Ni kweli mimi sina wazazi na ndio maana mpaka sasa hivi sijala. Kwa hiyo naomba unisaidie kama una chochote kitu. Basi bwana, pale pale bidada alizidi kumdadisi kweli kweli na kujua kwa nini mchizi paka pale anaomba pesa ya kula, na ingali yeye mwamba ameuramba kweli kweli, pia amenoga sana, ametupia nguo za kinyamwezi na nini, afu dakika za jioni anakuja kuomba pesa. Da, hicho kitendo kiliwashangaza sana. Basi bwana, pale pale kuna bidada alitokea pale akiwa anasema, vipi, mbona unashangaa shangaa nini? I say, vipi, mbona uko sawa kweli? Mbona piga piga kelele? Kuna mtu kula ananivuruga. Yaani mimi namwambia simtaki, afu yeye ananing'ang'ania tu. Yaani mimi sipendi mambo ya uchokozi kabisa. Da, I say, huyu bidada bwana, kumbuka ndio kule mwanzo alikuwa anagombana na yule mchizi. Kwa amepanic kweli kweli paka huko. Du, I say, basi ukamwambia kwamba huyu kaka anataka pesa ya kula. Kwa hiyo kama una chochote kitu tunaweza tukampatia, kwa sababu yeye amesema hata tangia asubuhi hajala na hali yake haiko vizuri kabisa. Anatafuta pesa ya kula. Yaani huyu ndo akuomba pesa. Da, I say, akawaita chemba, wa vipi mzee? Huyu kweli anatafuta hela ya kula au anatujaribu tu? Ana mtu mwenyewe aliyevaa, mtu mwenyewe muonekano wake kabisa haufanani na kuomba pesa. Mimi mwenyewe nashangaa. Ghafla tu ameniita akasema tumpatie akale au kama kuna chakula tumpatie. Akasema hamna, hii itakuwa bure kabisa. Hapa tufanye nini sasa ili tumkomeshe na yeye, kama labda anataka kututambepeli tuhakikishe cha kufanya. Asikia, basi tumpatie kama anatujaribu basi. Basi bwana kaka, usijali, sisi tutakupatia pesa ukale ili ule, kwa sababu sisi sio watu wabaya. Basi bwana bidada akazama ndani ya gari atafute chochote kitu hapo. Da, ise mchiza alikuwa anachekelea tu.
Walibaki wameshangaa sana hiki kitendo ambacho kimewakuta, kwa sababu sio kawaida kabisa. Omba omba waga hayupo kwenye stari hiyo. Basi bwana bidada alileta baadhi ya pesa akamuita pale akamwambia, kaka, hizi hapa pesa natakiwa ukachukue uende ukale kama ulivyosema mwanzo, kwa sababu sisi sio watu wenye roho mbaya. Akasema oh, du, asante sana, ila mbona pesa zenyewe kama kidogo kweli. Vipi, ona buku lingine unaongeza? Oh, hii watu wakashangaa. Hebu rudisha hizo pesa. Ah, mwache tu. Mwache achukue. Mimi hizi pesa kabisa, labda kama una pesa nyingine unaweza ukanisaidia ili ifikie, ili nikachukue kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo ulikuwa unaomba pesa, ulikuwa unaomba nini? Akasema hapana, nilikuwa naomba kama una chochote kitu tena uniongezee. Da, dada alilaumu sana kweli kweli. Basi bwana akamnyang'anya hiyo hela ambayo aliyokuwa naye, akaunganisha akasema basi poa, hapa ni unyama sasa, hapa good kabisa. Asanteni. Akasema mwacheni tu, mwacheni aondoke. Da, naoma kweli kweli. Basi bwana pale ulishangaa mwamba ametokomea. Sema huyu mara tujaribu anarudi tu. Watu kaanza kuchungulia, vipi angalieni hajarudi kweli? Watu wakashangaa. Du, noma kweli. Kwani hawa lengo lao ni kumpatia pesa, labda walikuwa wanafanywa prank, wanajaribiwa waangalie kama wana moyo wa kutoa, kumbe mwamba ana uhitaji kweli kweli. Kisha katokomea huyo kasepa mzee. Wanabaki wanaangaza tu, waangalie kama mwamba atarudi. Aisee akasema hapa hamna mtu. Hapa huyu mtu huyu alikuwa anahitaji pesa, sio mtu wa kutujaribu. Huyu ameshaondoka na pesa zetu. Da, sasa verere venu. Akasema dada, wewe si tuongea wote. Akasema hamna. Yaani wao walizani kwamba wanawajaribu, kumbe mambo yupo serious, anataka pesa kweli. Kwa hiyo walibaki pale wanalaumiana kwa kile kitendo ambacho wamekifanya kumpatia pesa. Da, noma kweli kweli. Basi bwana walizidi pale kulaumiana na nini, wakasema tuingie ndani ya gari tuondoke, kwa sababu kama ni kitu kutokea kimeshatokea. Basi bwana akaamua aingie ndani ya gari waondoke, kwa sababu mchizi kashawapiga pesa. Wao walizani kwamba yule anawaprank labda anawajaribu, kumbe mambo yupo serious kweli. Basi bwana siku nyingine wale wale bidada kwa michili sehemu walikuwa wanakula upepo na nini, da walikuwa wanapiga piga stories za hapa na pale, huwezi kuamini. Basi bwana walikuwa wanazidi kupiga story na msubiri dada yao mkubwa kabisa atokee ili wazidi kuendelea na safari, kwa sababu kuna sehemu alikuwa anaenda. Vipi huyu sasa, mbona amechelewa? Alisi tutabaki tunamsubiri kati ndo tunatakiwa tunachelewa sasa hivi. Basi bwana pale pale akatokea mwamba akasema, oh, samahani, nilikuwa naulizia kwa mzee Isa, nilikuwa naweza unapajua kweli? Mzee Isa, ni pale pale, si unaona kwenye ile geti? Pale, ehe, ndo hapo hapo ambapo panaishi. Oh, basi asante bwana. Hebu subiri kidogo. Ila subiri kidogo kwa kuna kitu nataka niwaambie. Ila nyinyi mmependeza, ni warembo kweli kweli. Oh, asante. Wakatabasamu kweli kweli. Akasema da, nyote ni warembo kweli kweli, kwa sababu da nilivyowaona da sasa mnatokea kuwapenda kweli kweli. Pia naomba nipatie namba yako ya simu. Wewe namba tena? Wewe sasa tutoage namba, unasikia? Sasa namba unaweza ukanipatia tu namba, tunaweza tukaongea kama marafiki. Sio kwa nia mbaya bwana, naomba tupatie namba yako bwana, tu tunaongea. Si unajua bwana, hebu niandikie hapo namba yako. Hivyo wewe kaka, wewe uelewi eti? Sasa sielewi nini? Kwani kuomba namba ni vibaya? Jamani, yaani nyinyi watoto wazuri kama nyinyi, afu unakosa na da. Mwamba alizidi kuforce ili aweze kupata namba. Da, dada walicheka kweli kweli. Hebu naombeni namba zenu. Sasa kaka, naomba uondoke, sawa? Sisi hatuhitaji ngojera zako. Umeomba tumekuelekeza, ondoka kaka. Mwamba akasema, mbona kavi wamenikazia? Da, akasema poa poa tu. Nyie kwanza wabaya. Nyie wabaya sana. Da, I say, nyie mnaninyimaje namba eh? Hebu niandikie bwana, niandikie. Ondoka nakwambia. Ise noma kweli kweli. Aise walibaki wanacheka, mchize kaona hapa namba sipati. Mwamba akasema nyie wabaya, nyie bakeni tu. Watu wenyewe wabaya afu mnalingalinga. Akasema sawa tu, nyie wabaya kabisa. Da, noma kweli kweli. Hayo yote maneno hayatoa ni kwa sababu amenyimwa namba, huwezi kuamini. Basi bwana mwamba alilaumu sana pale pale na kuondoka kwa sababu hayo yote ni kuombwa namba. Hebu naomba ondoke bwana, usitucheleweshe. Sasa noma kweli kweli. Basi bwana walibaki pale wakiwa wanakimbizana kusema unaona huu mkristo tulikutana nao. Noma kweli kweli, mchizi kaja akawafumania hapa na nini? Anawapamba na nini, afu msiku atoe namba. Yule mwamba ambaye aliwapiga pesa kipindi kile akarudi tena akasema, oh, habari zenu, mko poa kabisa. Akasema, sisi tuko poa, za kwako? Sema mimi niko poa. Samahani kwa usumbufu, mimi natokea huku nyuma, nilikuwa naomba msaada wenu kwa sababu nyumbani mzazi wangu kabisa yuko sawa na sina pesa yote ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mna chochote kitu, naweza kuomba mnisaidie. Akasema wewe kama vile tunakufahamu. Ya, huyu kama vile tunamfahamu, eh? Tunamfahamu kabisa. Hapana, tuone watu tuliwahi kukutana. Huyu nakumbuka kuna siku tuliwahi kumpatia pesa. Wewe ukumbuki? Sema mchizi kaona kumeshanuka. Hapana, sio mimi.
Sio mimi, labda mnanifananisha. Ah, sio mimi kabisa. Mimi sijawahi kukutana na wewe kabisa. Yaani hii ndio mara yako ya kwanza. Wewe tuwe kukuona kabisa tukaupatia na pesa. Pesa zetu ziko wapi? Kwa sababu sisi wao huyu ndo leo nataka utupe pesa zetu. Haiwezekani. Sisi tunaomba pesa afu leo hii tena anakurudia. Da, aise, noma kweli kweli. Akatokea sasa yule bidada mkubwa. Hey, akamuona, unaona huyu ndo aliyetukula pesa zetu, eh? Ndo huyu sasa. Wewe ndo unayechukua pesa za watu, si ndio eh? Unadanganywa na matatizo, kumbe unataka kula pesa za watu. Kwa nini sisi tu ukasema wao mimi moja mbili tatu unakuja kukuturagai? Pesa zetu ziko wapi? Eh? Umekuja umetupiga pesa, basi bwana pale pale ukaanza kumsearch na nini, ukachukua baadhi ya pesa pale. Du, noma kweli kweli. Mchizi yeye anachokifanya ni utapeli bwana. Anakuja nataja baadhi ya sifa au watu hapa mjini kweli kweli. Anakuja na kutajia kwamba na matatizo, kumbe nia yake ni kupata pesa bwana ya kuishi. Huwezi kuamini. Basi bwana wadada pale pale walimsearch wakachukua pesa pale. Da, sehemu mchizi alitembea mtupu kweli kweli, kwa sababu yeye amezoea kuchukua pesa za watu. Leo hiyo amechukua pesa zake. Da, noma kweli kweli. Basi sana akasema kwamba da, kumbe matapeli wapo wengi mjini. Eh, ndio hivyo. Unaona jinsi alivyochukulia pesa siku ile. Mpaka sasa hivi alikuwa anarudi tena achukue pesa nyingine. Da, kumbe mpumbavu. Ah, noma kweli kweli. Basi bwana, huu ndio mwisho wa movie yetu. Umeonaje hii kazi? Tupia maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha subscribe ili uanze kupata video zetu. Ulikuwa na mimi kipenzi cha movie Bravo. Okay, asante. Wakati mwingine. Bye bye.